Karibuni ndugu wadau. Leo ninazungumzia taratibu ambazo mtu anaweza kuzifuata ili kuweza kupata udhamini wa PhD, Doctorate Studies. Sasa hizo doctorate studies unaweza kuzifanya iwe ni Marekani au Ulaya. Unafanyaje utaratibu wa kutaka kwenda kusoma kule? Kuna vitu viwili. Kuna kitu cha kwanza ambacho ni mtu anapata udahili, yaani admission, na kuna kitu cha pili ambacho ndio kitu kikubwa watu wanapata ni ile fedha, udhamini, ufadhili wa kuweza kusoma level ya PhD katika hizo nchi ambazo wanataka kwenda kusoma. Sasa unafanyaje mtu kuweza kupata huo udhamini? Sasa ili kuweza kufanya hivyo vitu lazima uweze kutofautisha kati ya Ulaya na Marekani. Japokuwa Ulaya nitajumuisha na nchi nyinginezo, japokuwa sio nchi za Ulaya kama vile New Zealand, Australia, utaratibu wake unafanana. Nchi za huko China, Japan, utaratibu wake unafanana. Lakini utofauti kati ya Marekani na huko China, unaombaje vyuo kwa level ya PhD, lakini vile vile unaombaje udhamini, yani scholarships. Karibu sana ndugu mdau, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM, na nakukaribisha katika YouTube channel yangu hii ambayo ni YouTube mpya. Kuna YouTube mbili sasa hivi. Kuna YouTube ambayo ni youtube.com/ebmscholars. Hiyo ndio main YouTube ambayo ni ya Kiingereza, inazungumzia mambo mengi sana kwa lugha ya Kiingereza. Lakini hii YouTube ni ya Kiswahili, ni YouTube mpya. Kwa kama hujawahi kusubscribe, fanya utaratibu wa kusubscribe katika channel hii tuweze kuwa pamoja. Lakini kumbuka vile vile share video hizi na kwa watu wengine na wenyewe waweze kunufaika. Twende kazi sasa. Kama nilivyosema, kitu cha kwanza ni wewe kujua utofauti wa uombaji vyuo kati ya Ulaya na Marekani. Utofauti huu unapelekea utofauti wa upatikanaji wa udhamini wa elimu ya juu wa PhD. Inapelekea utofauti katika njia ya kusoma hiyo elimu unaenda kuisoma, yani PhD. Kuna aina mbili za usomaji wa PhD. Kuna njia ya kwanza tunaita ni coursework and dissertation or just by coursework, na njia ya pili ni by thesis. Utofauti wake ni upi? Very simple, very clear, very straightforward. Ni kwamba utofauti ni kama ufuatao. Unapokwenda kusoma PhD kwa coursework, coursework maana yake ni kama vile mwanafunzi wa undergraduate unafanya darasani, unasoma kama kawaida, unaingia darasani kila siku kuingia kwenye zile lecture, mwalimu anakuja kufundisha, unafanya mtihani, unapata coursework marks ni ngapi, unafanya mtihani, final exam ni kiasi fulani. Kwa hiyo au mwanafunzi wa masters anafanya coursework darasani, anaingia darasani, anasoma kama mwanafunzi wa kawaida, anafanya mitihani, akimaliza pale anaenda kufanya utafiti wa kufanya ile utafiti wake, ndio inakuwa ile dissertation yake. Anakuja kupresent dissertation yake, anakuja kuwa na PhD. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ya kusoma PhD, coursework and dissertation. Na njia ya pili ni njia ya by thesis. Maana yake ni kwamba kuanzia siku ya kwanza wewe huingii darasani kuanza kusoma coursework. Ni wewe na supervisor wako. Wewe na supervisor anakuguide jinsi ya kuandika. Na jinsi gani anaangalia kila kitu na unaenda kupresent, kudefend na mpaka unamaliza. Hutoingia kwenye normal classroom instructions. Hiyo ndio tofauti. Sasa coursework, kufanya PhD by coursework, hiyo ni system ambayo ipo kwa kiasi kikubwa sana upande wa Marekani. 99.9% ya vyuo vikuu vya Marekani vinafundisha kwa mfumo wa coursework na dissertation kwa upande wa PhD. Na vyuo vya Ulaya, New Zealand, Australia, Asia, hivyo vyuo vyote vinafundisha kwa mfumo wa by thesis. Kuanzia siku ya kwanza unakuwa ni wewe unadili na supervisor wako. So kama ni hizi njia ziko hizi kubwa, hizi njia mbili, basi kuna njia mbili za uombaji wa hiyo level ya elimu ya juu ya PhD. Manake mtu anayeomba kwenda kufanya PhD by thesis, utaratibu atakaotumia ni tofauti na mtu anayeenda kufanya PhD kwa njia ya coursework. Kwa maana hiyo, mtu anayeomba vyuo vikuu vya Marekani, yani by coursework and dissertation, ata apply direct chuo kikuu. Atakwenda university, kwa mfano ni Stanford University, ataenda kwenye admission, ataangalia admission requirement na ata apply direct kwenye chuo kikuu. PhD in mathematics, PhD in sociology, PhD in political science, utakwenda direct kwenda kuomba pale. Lakini mtu anayekwenda kufanya PhD by thesis, huwezi kwenda kuapply University of Oslo moja kwa moja kwamba nataka nikafanye PhD in political science, na what if hakuna mwalimu anaweza kukusimamia?
Ila upande wa Marekani, kwa sababu unafanya zile kozi kwa miaka 2 mpaka 3, unafanya coursework. Maana yake ndani ya ile coursework ndio utakutana na walimu wako, utachagua mwalimu gani na topic gani atakayokusimamia semina yako, atakusimamia dissertation yako. Lakini upande by thesis, maana yake kuanzia siku ya kwanza wewe unadili na supervisor. Kwa hiyo uombaji wako utakuwa tofauti. Hutakwenda kuomba direct chuo kikuu. Unabidi wewe unaomba supervisor. Kwa hiyo unakwenda University of, excuse me, unakwenda University of Oslo, University of Amsterdam, University of Uppsala, university gani unayokwenda. Ukienda katika ile university, unachokifanya unaangalia, mimi nataka kufanya mfano kama nataka nifanye PhD in political science au international relations, nataka kufocus masuala ya human rights in Africa. Kwa hiyo unakwenda kutafuta professor, au unataka kufanya political science masuala ya African democratization. Kwa hiyo inabidi uende kuangalia ni professor gani ambaye amefanya masuala ya African studies katika hichi chuo na amedili katika political science au masuala ya politics za Afrika kwa ujumla. Kwa ukishampata yule professor, ukiangalia kama zile area of expertise anazo zile ulizonazo unachotaka kukifanya wewe, basi unamwandikia email yule professor, bwana, mimi ni fulani bin fulani, ni labda assistant lecturer katika chuo fulani University of Dar es Salaam, nina experience hii na hii na hii na hii, ninataka kufanya PhD katika kitu hiki na hiki na hiki, na nimeangalia CV yako una vigezo hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kunisimamia kuwa mwalimu wangu katika kunisimamia research, na mimi topic yangu ni hii hapa na ile proposal yangu ni hii hapa. Unaposema proposal namaanisha just 5 pages, what are you planning to write for your utafiti wako. Unaambia yule pale, unaweka na CV yako, na kama una recommendation kutoka kwa professor kama wawili kutoka chuoni kwako kukurecommend, then unamtumia yule professor. Yule professor akisema ndio nina muda na niko interested kusimamia, ile ndio admission yako. Unaona utofauti kwa hapo? Utofauti ni kwamba inabidi professor kukubalie kwanza ndio anakuwa kwa admitted. Inabidi uwe na supervisor kwanza. Lakini upande wa dissertation kwa apply Marekani una apply direct moja kwa moja, huhitaji kuwa na supervisor kwanza. Yes, kuna baadhi ya vyuo maprofesa kama hapa Marekani anakuwa na project maalum, kwa hiyo anaweza kaitangaza project maalum, inabidi uwasiliane na profesa kwanza. Ila overall wanataka mtu anayeomba moja kwa moja chuo kikuu bila kuanza kutafuta supervisor. Huo ndio tofauti wa uombaji. Sasa basi tuje kwenye masuala mazima ya fedha, kwa sababu PhD ni miaka 3 mpaka 5 katika sehemu nyingi. Sasa unapoenda kuomba chuo, iwe ni by thesis, tuanze na pale. Kwa hiyo kwanza lazima kile chuo kiwe kinatoa scholarship kwa international student, na possible muwasiliane na ile department, kama ukipata admission watakupatia ile scholarship. Kwa kama ni hivyo, kwa mfano watu wa DAAD maarufu tunagari DAAD scholarship. Kwa watu wa DAAD wametangaza kwamba bwana, ukija na admission tutakupa hela. Kwa wewe kazi yako ni kutafuta admission, profesa akikukubalia, unachukua ile pale ile barua ya profesa amekuadmit kwamba anakusimamia, then unaambatanisha na dokumenti zako unazituma kwenye DAAD mfano. Ila kuna zingine wanakuambia kwamba ndio chuo chenyewe husika kinakwambia kwamba ukishapata admission leta katika ofisi hii hapa financial office, tutakupatia hela. Kwa lazima ujue what is the procedure. Huwezi kukurupuka tu from nowhere, ngoja ni apply vyuo na apply vyuo, alafu kishapata admission unaweza kutembea na bakuli kama vile TFF wanavyoweza kutembea na bakuli kutafuta hela ya wadhamini. No, usitafute hela ya wadhamini hivyo. Huwezi kupata. Ukishakuwa na admission unaweza kutafuta sijui ngoja nitafute hela, nitafute hela, huwezi kupata hela hivyo. Hiyo ni sawa na mtu anaomba vile vile katika upande wa Marekani. Angalia chuo ambacho kimeandika kabisa kwamba tunatoa assistantship kwa kozi hii hapa. Kama chuo hakijaandika kwenye website yao, nenda kwenye specific department, uliza, do you provide scholarship for someone admitted for PhD in mathematics at your department and I'm international student? Wakisema yes, then you can apply. Wakisema no, don't waste your time to apply, kwa sababu ukiapply watakupa admission, alafu utaweza kutembea na bakuli lako. Sasa umepata chuo kikuu, mfano umepata Ohio University, wamekupa hiyo admission. Tangu lini Ohio wakupe admission alafu uende University of Cleveland wakupe hela? Hawezi, chuo kingine hakiwezi kukupa hela. Ni kama vile Tanzania, huwezi kupewa hela na chuo kimoja uende chuo kingine kwa faida ya kile chuo. No, wanakupa hela uende katika chuo chao, kwa sababu wewe wanakuchukua, unakuja pale unakuwa assistantship, unafanya assistantship katika chuo chao chenyewe. Kwa hiyo hicho kitu lazima ukifahamu. Wanafaidika wewe ukiwa katika chuo chao. Kwa lazima uombe chuo ambacho kimeandika kinagaubaga clear kwamba wanakupa udhamini. Kwa hiyo ndio taratibu namna ile pale. Sijajua kama una swali au nimekuchanganya. Lakini kumbuka kabisa 99% ya hizi program unazoziomba Ni kwamba zina masharti yake ya admission. Angalia masharti ya admission, kamilisha masharti yote. Usisubirie huruma kwamba mimi sina kitu hiki nitaombewa huruma. Kama unaomba PhD hakikisha unaomba. Usiombe chuo kimoja alafu unakosa unasema ah, ngoja nisubirie mwakani bwana, nitaomba tena mwakani. Apply vyuo 10, PhD 10, apply PhD 20, utapata nyingi. Uzuri wa kuomba vyuo vingi ni kwamba utapata option. Umepata vyuo vitatu, vyuo vinne, unaangalia je, chuo gani uweze kuenda. Kwa mfano kama nilivyozungumza, kuna rafiki yangu mmoja Francis amepata admission ya PhD vyuo Canada, akapata chuo kimoja, alafu Marekani hapa kapata vyuo vitatu. Kwa ana admission nne za PhD. Kwa tukaanza kujadiliana naye, anaangalia kozi ipi nzuri zaidi, ipi wanatoa assistantship hela nzuri zaidi, ipi wameguarantee vitu gani vingine vya research. Kwa unabidi uangalie vitu vyote, lakini kama angepeleka chuo kimoja wakamwambia kupata dola 500 angekuwa hana option. Ila kwa sababu amepata vyuo zaidi, amepata vinne, ana option nyingi za kuweza kufanya, kuweza kuangalia. Kwa ushauri wangu ni kwamba usiombe chuo kimoja, omba vyuo at least 10, 15, 20 ili ukipata upate vingi, uweze kuwa na vitu vingi vya kuweza kuchagua. Kwa sababu katika principles, kwa wale ambao wamesoma masuala ya decision making, decision making is what happens when you have alternatives and you compare cost benefit analysis na kufanya maamuzi. Huwezi kufanya maamuzi kwa kitu kimoja ulichonacho hicho. Nimeamua kwenda kusoma University of Dar es Salaam wakati ndio option ulionayo ni hiyo hiyo moja. Ila ukiomba uko na option tatu, option nne, unaangalia hii chuo, hichi chuo, kipi unatoa hela nzuri, yupi profesa ambaye ana uwezo wa kunisaidia ninavyotaka, ipi topic nzuri, ipi hali ya hewa nzuri. Kwa mfano mimi nilivyo apply kwa upande wa masters yangu nilipata chuo kimoja Uholanzi, nikapata kingine Vermont, nikapata na California. Nikaanza kuangalia, nikakiondosha Ulaya kwa sababu nilikuwa nasema nabaki Marekani. Katika hivyo viwili Vermont na California, hali ya hewa, hela, kozi, nini, kwa nikaamua kwenda California. Kwa hiyo lakini kama nimepeleka chuo kimoja wakanipeleka kwa Vermont, ningekuwa sina option, ningekuwa sasa hivi niko huko Vermont na pambana na baridi. Kwa hiyo inabidi uangalie vitu vyote, factors zote unazoziangalia unapofanya decision. Kwa hiyo kama na wewe mwenyewe unataka kuomba, lazima ujue utofauti wa uombaji wa Ulaya na Marekani. Lakini kama unaomba PhD, kitu kingine ambacho nitakwambia ni kwamba nimetoa kitabu ambacho nakitoa bure, kitabu cha PhD kinachoitwa PhD Scholarships for Africans in the United States. Kwa hiyo kitabu ni cha PhD kwa niaba ya Watanzania au watu wengine kutoka Afrika kuja kusoma Marekani. Kile kitabu link iko kwenye description below. Ukienda kwenye link naiweka hapa chini, ukiklik ile link itakupelekea sehemu unaweza kudownload hicho kitabu na kukisoma. Kitabu hicho kina peji 498. Sasa kitabu kimegawanyika sehemu kubwa mbili. Hicho kitabu kina sehemu ya kwanza kinaelezea applications zinakuwaje, na sehemu ya pili kila imetaja mfano kama PhD in microbiology, vyuo gani Marekani vinavyotoa full scholarship kwa microbiology. PhD in international relations, vyuo gani Marekani vinavyotoa hivyo program viko pale. PhD in kitu fulani, mathematics, vyuo gani Marekani vinavyotoa PhD in mathematics and what are requirements to enter. Kwa hivyo vitu vyote lazima uviangalie ambavyo vya msingi mno. Kwa hiyo kama unataka hicho kitabu, nenda kwenye description hapa, utaweza kupata hicho kitabu na utaweza kukiweza kukitumia vizuri na kuweza kufaidika nacho. Kama una swali weka kwenye comment hapa, nitaweza kusaidia. Otherwise, nakutakia mafanikio mema katika utafutaji wako wa PhD scholarships.